Wataalamu wa mambo wanakuambia hakuna jipya chini ya jua, vyote tunavyoviona vilikuwepo. Hata huyu Heavyweight pengine aliwahi kuwepo Heavyweight mwingine kabla ya yeye kuwepo. Tupo naye hapa siku ya leo, ni mara baada ya kutazama matamasha yote mawili ya Simba Day pamoja na Mwananchi Day. Yapo mengi sana ya kuzungumza, tunakusii tuwe nasi sako kwa bako ili upate kujua mengi kutoka kwa Heavyweight Dulla. Kaka, nijue hali yako iko vipi ndugu yangu?
Ah, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ubuheri wa afya kaka?
Ah, niko vizuri, niko vizuri.
Salama bin Salmini.
Salama kabisa ndugu yangu. Yeah.
Naona jana bana ulifuatilia vilivyo tamasha la Mwananchi Day. Nianzie hapo tukirudi kwa Simba Day, kwa sababu nilikuona lakini ukawa hey hey sana.
Yeah, of course, of course. Lazima nifuatilie kwa sababu Yanga Day ni kubwa, ni tamasha kubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa na kama unavyojua siku mbili nyuma pia kulikuwepo na tamasha la Simba Day. Kwa hiyo la Simba nilipata nafasi ya kuhudhuria pia na nimeweza kuona mambo mengi na kujifunza mambo mengi kutoka kwa Simba pamoja na tamasha pia la Yanga.
Kutoka kwa wananchi.
Yes, na kwa sababu la Simba nilishalizungumzia, nilisema tamasha la Simba lilikuwa kubwa sana.
Okay.
Yes, of course, na ukijaribu ku compare unajua tamasha la Simba lilianza, la Yanga likafuatia, si ndio? Na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba tamasha la Yanga sio baya, ni zuri kwa sababu limefanana mambo mengi sana na lile la Simba. Unaelewa, lakini tu ni kwamba kuna kitu Yanga wamekifanya ambacho kitaalamu tunaweza tukakiita self sabotage. Self sabotage ni kama wamejifanyia hujuba binafsi. Umeelewa?
Kwa nini kaka?
Yes, na kwa nini nakwambia hivyo ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa misguided. Kuna kitu kinaitwa misleading au kuna kitu fulani cha kitaalamu ninatamani kukisema kinaitwa misguided effort. Yes, misguided effort. Manake hii misguided effort ndio kitu ambacho wamekifanya Yanga. Hii misguided effort manake nini? Unajua ukiwa unaona mtu amefanya jambo zuri, then wewe ukatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kutaka kufanya jambo lako wewe liweze kuwa zuri zaidi ya mpinzani wako, kuna vitu unabidi uvifanye.
Vizuri zaidi.
Kitu cha kwanza ni kuja na namna yako ya kuweza kulifanya lile jambo uliboreshe liweze kuwa zuri zaidi ya mwenzio, kuliko kujikita kwenye kitu ambacho sio vitu au kitu au vitu ambavyo sio vya lazima. Hiyo ndo tunaita misguided effort. Ukijikita kwenye vitu ambavyo sio vya lazima alafu vingi kwa ajili either ya kuiga kile kitu ambacho mwenzio alikifanya na wewe uweze kukifanya kwa ubora zaidi, unaweza ukajikuta sasa matokeo yake yakawa badala ya kukifanya kiwe kizuri kikawa kibaya na kikaweza kumpa nafasi ule mpinzani wako kuonekana kitu chake kilikuwa kizuri zaidi yako. Ndio kitu ambacho amekifanya Yanga, na nafikiri unaelewa kwa nini. Kwa mfano kwenye issue ya ma MC, kwanza walikuwa wengi sana
Ma MC kuwa wengi unajua si leo tu, wamekuwa
na imekuwa kawaida yao, na kwa bahati nzuri ni kwamba kwenye issue ya ma MC, kwenye issue ya wanaotumbuiza, manake wanaoperform pamoja na wanaoperform, nazungumzia sasa wanamuziki pamoja na yule mchekeshaji na Leonardo kwenye issue hiyo, pamoja na alokuja kutambulisha mchezaji naye namweka kwenye watambulishaji ambao ndo Haji Manara.
Leonardo El Bugatti,
Wote hao ukiangalia script yao ni ile ile. Umeelewa?
Kwamba hakuna aliyekuwa na utofauti au mpangilio.
Wana yani iko hivi, yes, nakuja hapo. Iko hivi, yani wewe unaingia kwenye tamasha ukiwa una vitu viwili kichwani. Tamasha lako pamoja na kumwaza mpinzani wako. Ndio kitu anachokifanya. Yaani unakuta MC anazungumza kidogo kuhusiana na tamasha, anakuja sijui tunafanya hivi, sijui Makolo wamefanya hivi, sijui wamefanya hivi, sijui Makolo sijui wamefanya nini na nini na nini na nini.
Hatuna kichwani.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunaita unnecessary, vitu ambavyo sio vya lazima, ndivyo ndio vinaingia kwenye misleading effort.
Havihitajiki.
Umeelewa? Sasa ukiachana na huyo pia utakuja kwenye wasanii. Msanii kazi yake ni kwenda kuperform na kusherehesha watu waweze kuenjoy na kufurahi.
Burudani nzuri.
Ukiachana na kwamba wasanii wote wameperform chini ya kiwango kwa sababu ya kuwa na vitu vya unnecessary.
Wote wote Dulla.
Unajua nikisema chini ya kiwango inategemea na ulikuwa una compete na nani. Kwa ile performance ambayo amedisplay Mbosso kwenye Simba Day ndio imefanya hawa waonekana wameperform chini ya kiwango. Ila kiuhalisia inawezekana kwa kiwango chao wameperform vizuri. Lakini kwa sababu lilitangulia la Simba na Mbosso alifanya balaa kubwa, hawa wengine walikuwa tayari washapewa mzigo automatically.
Kwa hiyo ndo maana inaonekana vile, lakini kiuhalisia waliperform vizuri. Lakini mimi nachokizungumza naendelea kukupa kwenye ile ile script. Ukiachana na MC kuongelea mambo ya Simba, sijui makolo mara manini manini, ambavyo vitu ambavyo of course havijaniuma, lakini kama imeniuma ni kwa sababu wamefanya vitu ambavyo ni unnecessary.
Ilikuuma lakini
Unajua mimi sio mtu ambaye anapenda vitu unnecessary.
Umenyoka.
Yes, sasa kwa wasanii kama ulifuatilia ni the same. Wakina Divoice sijui umeelewa, wakina Konta wote. Yaani ni kama wamepewa script kwamba lazima katika kutumbuiza kwao kuna muda tu makolo sijui hawatuwezi, sijui tumewafunga, sijui tumefanya hivi, sijui. Yaani mimi nilitegemea muda ule wangeinvest fully kufanya kitu ambacho walipewa pesa kwa ajili ya kwenda kukifanya, ambayo ni kuperform, kuimba nyimbo, watu washerekee, watumie effort kwenye hilo. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo hata havieleweki, unakuta mtu anawasha tochi mchana kweupe, washa tochi. Ndio haya mambo ambayo nimesema kwenye mimic.
Hadi mchana waliwasha tochi.
Yes, kwenye mimic na outdo, kwamba wewe una invest muda kujaribu kutaka kuiga kitu ambacho matokeo yake unaharibu. Sasa mchana unaambia watu washa tochi, washa tochi, mchana jua kali. Sasa tochi ita display vipi kwenye jua kali? Washa tochi, kulia kulia kulia, vitu vya kuiga. Simba wameanza kufanya hivyo wakati katika muda ambao jua limeshapotea, manake kuna giza.
Jua limezama.
Kwa hiyo mtu anavowasha tochi automatically zile tochi ndo zina display. Sasa mtu washa tochi, jua kali, washa tochi, washa tochi. Na wake hakuna kitu ambacho wamekifanya ambacho ni na vile vitu vya unnecessary ambavyo vingi vimefanywa, ndo kama hayo makolo sijui manini manini.
Kipya.
Yani tamasha utakuwa ukipanga hakikisha unafanya vitu vyako kwanza. Yani hao wamekaa zaidi kumwaza mtu mwingine kuliko kufanya vitu vyao vya msingi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wamekuwa predictable pia. Yes, kwa
Yaani wanatabirika.
mfano utambulisho wa wachezaji. Ametambulisha nani? Haji Manara.
Haji Manara
Haji Manara. Iko hivi. Haji Manara ni mtu ambaye hana ubunifu. True, Haji Manara hana ubunifu kwa sababu kitu ambacho mimi wakati namuona anaenda kukifanya ndio kitu ambacho ameenda kukifanya. Yaani wakati namuona tu nilijua lazima ataenda kufanya kile kitu.
kwamba atakwenda kutambulisha na atatambulisha.
Ataenda kutambulisha wachezaji katika namna ile ile ambayo amewahi kutambulisha wachezaji miaka ya nyuma sana, kuanzia 2017 huko wapi ameshafanya hivyo.
Sasa kabla hujamzungumzia Haji Manara, mimi niliona mapema sana umetoa andiko kupitia ukurasa wako wa Instagram. Ni kama vile ulikuwa unatafuta wapi akosee ili upate cha kuandika. Ndicho ulichokuwa umekikusudia au ni mara baada ya kuona kwamba kuna mapungufu kadhaa yamejitokeza ndio ukapata cha kuandika?
Hapana. Amefanya ukiachana na kukosea, nitakuja kwenye kukosea, ila ni mtu ambaye ni predictable au habiat. Ni mtu ambaye ana marudio yale yale, yani kwamba lazima tu utakuta kuna sehemu labda hata mchezaji iconic atainama, atamfunga viatu au atabusu miguu, yani yuko hapo tu, yani kwamba sijui ata nini viatu, ata nini, ataleta majungu, kejeli, yani ni anajulikana, yani ni predictable, yani hana haji na unajua mimi ni kipindi nipo kwenye Simba Day, wakati Ahmed anataka kuingia, mimi nilikuwa sijui anakuja na staili gani, na sio mimi. I bet, yes, I bet 99% ya wanasimba walikuwa hawajui anaingia vipi, kwa sababu ni mtu ambaye ni non predictable, yani hatabiriki.
Na ulikuwa unawaza ataingia kwa staili gani?
Yani unaweza ukashangaa unamfikiria atakuja hivi akaja vile, unahisi anaweza akaja na parashuti akaja vingine, mara akaja na alishawahi kuja na aliwahi kuja na ngamia sijui.
Kwa kwenye swala la ubunifu, ngamia.
Yani ni mtu ambaye, lakini Haji Manara unajua tu kabisa kwamba kama hatobusu viatu vya mchezaji basi atamshika miguu, mara sijui atakumkumbatia, mara sijui, yani kuna vitu vyake yani fulani yani ambavyo yuko navyo, yani ambavyo mimi navijua tu ambavyo havibadiliki kutoka kwake.
Kuna ngamia, kuna tai vimezoeleka.
Na of course that is the truth. Na kingine ni kwamba jana of course alifanya vitu blanda nyingi ikiwemo hivyo ambavyo nilivitaja. Anamuita Abdultwalibu Msheri Abdalla Msheri. Yule aitwa Abdalla Msheri, yule aitwa Abdultwalibu Msheri. Hakutoka Coastal Union kama ambavyo amemtambulisha. Tayari amesha mislead watu wote pale ambao walikuwa hawajui. Lakini Abdultwalibu Msheri timu yake ya mwisho before kujiunga na Yanga ilikuwa Mtibwa Sugar. Si ndio?
Kabisa.
Yes, na alisema Andy Boyeli amekuwa top scorer 2023-24. Sasa nimuulize Fred Kublan alikuwa top scorer mwaka gani? Kwa sababu Fred Kublan ndio alikuwa top scorer msimu wa 2023-24, tena alicheza nusu msimu tu kabla ya kuhamia Simba.
Simba.
Si ndio? Inajulikana eh?
Iko wazi.
Yeah, sasa yeye alisema alikuwa mfungaji bora 2023-24. Sibishi kwamba Andy Boyeli alikuwa top scorer, ila alikuwa top scorer 2022-23. Umeelewa? Na ndio inconsistent player, yani kwamba hana baada hapo hajawahi.
Unadhani hakuwa na taarifa sahihi za wachezaji au
Na akasema, namalizia, anasema Israel Mwenda ni kama kafu.
Sasa watu walomfuatilia Kafu Kafu, unamjua Kafu?
Naelewa.
Yule jamaa alikuwa miongoni mwa sifa zake ni pamoja na uwezo mzuri akiwa na mpira mguuni. Niambia yes, ana ule uwezo wake.
Kulinda mali na mashuti.
Kwanza nitakuja sifa moja moja, uwezo wake anapokuwa na mali mguuni. Umeelewa? Alikuwa master wa kuwavika watu vikoi. Lazima uwe na tactical ability fulani au technical ability fulani ya kuweza kufanya vitu kama hivyo, na kuvika vile vikanzu, vitobo. Mtu ambaye ana uwezo wa ile kuresist ile pressure kutoka kwa opponent, uwezo wake wa kwenda mbele ni hardcore, ana uwezo wa kupiga mashuti hapa na Mbagala. Vitu ambavyo hivi nikivizungumza sivioni kwa Israel Mwenda. Sielewa. Yaani sivioni kwa Israel Mwenda. Kwa hiyo kumfananisha mchezaji ni kama amewamislead wale. Of course mimi namheshimu Israel Mwenda, ni mchezaji mzuri, lakini characters ambazo anazibeba haziendani na kile kitu ambacho amekuwa presented nacho pale. Si umeelewa? Yes, kwa hiyo pale amemislead, na ukiachana na hivyo ni kama nilivyokuambia predictable, kwa sababu ile issue ya kwenda kumfunga Pacome sijui kiatu, sijui anakuwa na wa direct kwamba ukija njoo kiatu kipo loose au sijui atakuwa anawapanga kwamba njoo na kiatu ambacho kipo loose.
Sasa ile sijajua maana kuna wengine ishawahi kuwafungua akafunga.
Anafungua hapa.
Alikuwa anafunga.
Yani ni kitu kile kile, yani kwa nini uje na kitu kipya my man?
Hauoni?
Yani uje na kitu kipya.
Sasa swali la kujiuliza la msingi, Heavyweight, la msingi ni kwamba pale kwenye idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans yupo Ally Kamwe, lakini mara zote hajawahi kupata nafasi. Unadhani uwezo wake haujatosheleza kupewa hiyo nafasi ya kufanya utambulisho ama kuwatambulisha wachezaji katika tamasha kubwa kama hilo la Wananchi Day?
Hapana. Mimi nachoamini ni kwamba inawezekana anapata pressure kutoka kwa huyo huyo Haji Manara. Inawezekana Ally Kamwe alikuwa tayari anatamani kupresent na ndo kazi yake. Sasa Ally Kamwe kazi yake nini pale? Umeelewa? Mtu anataka kutimiza majukumu yake, anatokea mtu anaanza kuweka kivuli, ukuta. Mimi nitatambulisha. Sasa unajua ile na hiyo najaribu kupredict lakini
Sasa kwa nini tunajiuliza, tuwaze, tunawaza kama Haji, tuwaze sasa kama tunavyowaza. Kama Haji anapeleka pressure, Haji Manara si mwajiliwa wa Young Africans, ni mwanachama wa kawaida kabisa wa Young Africans. Nguvu anaipatia, tuwaze sasa, nguvu anaipatia wapi ya kupeleka pressure mpaka kupata nafasi kubwa kama ile ambayo alikuwa anatakiwa apewe au aishike yule mwenye dhamana pale ndani ya Young Africans?
Unajua Jafe, unajaribu kunilazimisha.
Asikulazimishi, tuwaze, yani ndio maana tunawaza.
Ngoja kwanza. Nimekuelewa kaka. Subiri, subiri, utaongea. Nimekuelewa. Yaani ila tu kwamba swali lako linajaribu kunilazimisha mimi kuzungumza vitu ambavyo sikupanga kuvizungumza.
Naam.
Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja.
Naam.
Haji Manara ana nguvu kubwa na ni mtu ambaye hapendagi kushindwa. Akitaka jambo lake anataka liwe, yani na mtu yote ambaye atakuwa kama kikwazo mbele ni atamwekea press, atamshambulia hata nini, na ndio maana is one of the people ambao wameshaingia kwenye mizozano na a lot of people. Yani kwamba yani hivyo tuishie hapo, lakini tu nikwambie kwamba nachoamini mimi kama mimi, Ally Kamwe pengine alitamani kuwa sehemu ya watu ambao watatambulisha au sehemu ya mtu pekee ambaye atatambulisha mchezaji.
Watatambulisha.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini bila shaka kuna interference hapo. Yaani lazima. Umeelewa? Yaani kuna interference kutoka kwa mtu alotambulisha wachezaji ambaye hajaleta any creativity. Kwa sababu yeye Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe ni kama wana ushindani fulani kwenye utendaji. Kwa hiyo sometimes Ally Kamwe anavyomuona Ahmed anavyokuja na zile creativity zake na nini na nini, yeye kama kijana na Ahmed Ally kijana mwenzie, kuna ile shauku fulani ya kiushindani huwa inajengeka. Kwa hiyo automatically alitamani awe sehemu ya kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo anakuja mtu mzima ambaye muda wake naamini umeshapita, anakuja kuendeleza kile kitu cha kiutu uzima, sijui kuleta viatu, sijui kufunga viatu, sijui kuleta njonjo njonjo, sijui za kufanyaje ambazo ni tunaweza outdated zile tayari zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini hivyo, na hiyo interference nafikiri isingekuwepo kama wangefanya right choice ya kumchagua ya pengine ya kumweka nje na club.
Turudi kwa mshereheshaji nini, mchekeshaji wima, stand up comedian. Ulianza kwa kumtaja namna ambavyo aliwafurahisha Wana Simba, kwanza kwako nitataka kujua mtazamo wako upoje.
Wanayanga.
Wanayanga, kumradhi, Wanayanga. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile alichokifanya imebidi aombe radhi kwa kile alichokifanya. Ni sehemu ya kazi, sehemu ya ucheshi, lakini ametambua kuna sehemu pia kama binadamu kateleza. Kwa wewe unaliona tatizo katika kazi aliyoifanya siku ya jana?
Yeah, of course kwa sababu alienda kwa upande wa Yanga sio ni tatizo. Kwa sababu nitakwambia kwa nini. Ni kwa sababu Yanga ni na kukosea au kuvunja sheria ni pua na mdomo. Hicho ni kitu ambacho kipo. Ngoja
Kuzania kama utazungumza upuuzi wa namna hii.
Ngoja swali. Tamasha la Simba Day mpaka linaisha kuna mtu kaomba radhi?
Waliwahi kuomba nyuma ila sio sasa hivi.
Achana na wali. Hilo lishapita.
Nishapita.
Si matamasha yamefanyika hapa?
Yamefanya.
Kuna kitu gani kimefanyika cha kuna brand ya mtu ilichafuliwa?
Hamna mtu aliomba. Hapana.
Sasa hii ndio kitu ambacho nilikwambia. Misguided effort. Yaani unafanya vitu ambavyo baada ya kubase kwenye njia zako ambazo ni sahihi kwa ajili ya kuimprove kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Wewe unatumia mbinu kubwa zaidi kufanya kitu ambacho mwingine ameshakifanya, lakini wewe unataka kuwaaminisha watu kwamba chako kitakuwa bora zaidi, lakini mwisho wa siku kina turn kuwa worse.
Bora zaidi.
Umeelewa? Ndio kitu ambacho amekifanya jamaa. Kwanza ameenda kuchafua brand ya mtu ambao ni kosa. Umeelewa? Ameandika vitu ambavyo ni unnecessary. Ndio tunaangukia kwenye jambo lile kwamba unnecessary. Una sijui kuandika mabeti wewe, sijui manini manini manini. Na mimi kinachoniuma huyu jamaa ni msomi. Yule Leonardo anaitwa, ni msomi mshikaji, ni msomi, amesoma chuo na vitu kama hivyo, amehitimu, ana akili.
Leonardo.
Sasa kwenda kufanya vitu kama vile, naamini angeenda kufanya sehemu nyingine yote asingeweza kufanya vitu kama vile. Ndio maana nikasema ni kama kuna kitu kimekuwa scripted. Kwamba kwa nini wote, kama wamemsikiza kwa makini, kuanzia ma MC pamoja na ma performers wa mziki pamoja na huyu nimetaja, nikasema wote walibezi zaidi tamasha lao kulifanya kuwa la kuwapiga majungu Simba kuliko kufanya mambo yao ya msingi. Tunaangukia pale pale kwenye misguided effort. Kwa nini unatumia effort kubwa katika kufanya jambo katika njia ambayo inaenda kuturn it into worse? Aya, ukiachana na hiyo ya kuchafua brand ambayo kisheria amekosea, lakini ameenda pale amemvesha mtoto wa kiume mavazi ya kike. Umeelewa?
Sehemu ya sanaa hiyo.
Katika sehemu ambayo kumebeba jamii ya watu mbalimbali, watoto. Umeelewa? Na vitu kama hivyo. Je, ile sehemu ya sanaa, kwa sababu sanaa lazima iwe na ujumbe ndani yake. Wewe nikikuuliza Jaffe, wewe ujumbe unamaanisha nini?
Yaani lile gauni lililovaliwa.
Yaani kumvalisha mtoto wa kiume gauni au shela na mawigi na manini na manini linaashiria nini? Kama ni sanaa, alishindwa kutafuta mtoto wa kike maybe akamvalisha na vitu kama hivyo. Yaani kwa nini amchukue mwanaume mwenzie amvalishe vile alafu aende akapresent pale? Kwa hiyo ina maana automatically anajaribu kudisplay image fulani. Watoto wanajifunza nini kwenye ile creativity yake? Watoto siku ukikuta mtoto wako amejivesha dera na kajipakapaka manini manini na mawigi, akaulizwa nimeiga kwenye tamasha fulani, utamfanya nini?
Kuna cha kum.
Kwa hiyo ina maana hawa wanafanya vitu ambavyo ni unnecessary. Umeelewa? Ni unnecessary ambavyo vingine vinaenda kuturn into worse. Tunarudi kwenye misguided effort. Hivyo ni vitu vya kitaalamu. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Ile ndo miongoni mwa worst performance kwa upande wangu kutoka nimuone yule jamaa anafanya. Ile ni yani
Na wewe pia yule wewe ni shabiki yake.
yes, namfuatilia jamaa, anachekesha, ni stand up comedian mzuri sana. Ila katika miongoni mwa siku ambazo amefanya performance mbovu kwenye maisha yake ya comedian toka nimfahamu mimi kwanza kumfuatilia ndo jana.
Jana hiyo.
Yeah.
Sawa.
Vitu vingi ambavyo sio vya kisomi na vya kitoto amevifanya. Kwa hiyo siwezi nikampa credit yoyote.
Sawa, tumemalizana na swala la mzimu wa Mbosso kwenye show ya wananchi, swala hilo la mapafoma. Mimi nataka nikurejeshe pale kiwanjani. Mara baada ya hizi hekaheka zote kumalizika, kulikuwa kuna mechi. Lakini mechi ambayo ilitawaliwa sana na jina la Celestine kuwa moja kati ya mchezaji ambaye aliimbwa sana katika mechi ya jana. Tuliwahi kumzungumzia, kama kumbukumbu zako zitakuwa ziko vizuri, kabla hata haijajulikana ni Simba au Young Africans watamchukua mchezaji huyo. Lakini performance yake sasa dhidi ya Bandari, timu ambayo imecheza, lakini wameambulia goli moja. Kwanza unaweza ukapima katika mzani mechi hiyo kuwa tafsiri ya uzito au ubora wa kikosi cha Young Africans uliosajiliwa kwa msimu?
Ya, kwanza kabisa nashukuru kwanza kwa hili swali kwa sababu umenileta kwenye sehemu ninayoipenda.
Before mechi ya Yanga na Bandari kulikuwa kuna mechi ya Simba na nani na Gor Mahia. Nikazungumza kwamba kwa sababu mechi ya Simba na Gor Mahia ipo karibu na mechi ya dabi, of course kocha atakuwa hawezi kudisplay mbinu zake. Nikazungumza nikaonekana mimi poyoyo sina lolote.
Okay.
Jana tutegemee kwamba kwa mtu ambaye sasa mwenye uelewa wa mpira kwamba ile ndo Yanga ambayo tunaamini itakuwa ya msimu wa 2025-26. Jibu inaweza ikawa no, sio Yanga ile. Umeelewa? Ina maana kumbe hata Romain Folz amefanya kitu kile kile ambacho kina apply kwenye periodization pamoja na psychological and strategic management ambavyo nilishawahi kuvizungumza katika video yangu ya nyuma. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wananitukana wanabidi waelewe kwamba mimi uelewa wangu wa mpira uko beyond their level.
Upo high level.
Umeelewa? Yani beyond their level. Umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa waniheshimu, waelewe nikizungumza. Achana na hao ambao wanamaliza maneno, ujue Simba ile sijui imefanya nini na nini, ambao wao siwezi kuwalaumu kwa sababu kuna vitu hawajapitia kwenye mambo ya ukocha. Kwa sababu coaching courses zipo mpaka online, kwani wasisome? Mtu anakuja anajimaliza maneno na vitu kama. Kwa hiyo Yanga imeshinda goli 1-0 dhidi ya timu namba 8 kwa ubora kwenye ligi ya Kenya msimu uliomalizika. Sio kwa sababu hawana ubora wa kuwafunga nyingi, hapana, kwa sababu kuna mechi muhimu mbele na wameamua kutunza baadhi ya mbinu zao, na ndio maana unaona kuna wachezaji ambao si key players wameanza kwenye kikosi, wakiwemo kina Bakari Nondo Mwamnyeto na vitu kama hivyo. Sasa nizungumzie kuhusu sana swala la Celestine Ecua. Of course ni anaonekana anabeba zile characters za kuwa mchezaji mkubwa na anaweza kuisaidia Yanga. Sio, umenielewa? Yes, ni mchezaji ambaye ana kasi, hicho kitu ameshakionyesha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao waliunda nao safu ya jana pale, kulikuwa kuna Shekhan, kuna Lassine Kouma, kuna yeye Ecua, kuna Maxi Nzengeli, kuna Prince Dube. Si ndio? Walikuwa wanaonekana wanakuwa hatari zaidi kwenye transition au counter attack. Umeelewa? Zaidi wanakuwa hatari hapo. Na ndio maana hata lile bao ambao walifunga, bao pekee la mchezo, lilitoka katika move ambayo Bandari walitoka kushambulia before Yanga kuweza kujibu. Kwa hiyo hicho ni kiindicator cha kuonyesha kwamba Yanga kupitia uwepo wa yule Ecua wanaweza wakawa miongoni mwa timu ambayo iko lakini watu wa kiufundi tunakuwa tuna vitu vyetu huwa tunaangalia. Yaani kwa sababu si determine kwenye hii mechi moja, najaribu kuangalia zile characters za mchezaji mmoja mmoja. Akijumuika na Pacome, labda Max Nzengeli, huyu Ecua pamoja labda na Prince Dube na vitu kama hivyo. Kuna kitu kwenye football, kuna kitu kinaitwa tuseme ukiwa na wachezaji wengi ambao wana characters moja kwenye timu yako, kuna ile balance unakosa. Si umeelewa? Kuna balance fulani unakosa, na pengine unaweza kukuta wachezaji wengi wanakuwa congested kwenye eneo moja na kuwapa opposition au opponents urahisi wa kuweza kudefend. Si unanielewa eh? Nitakupa mfano. Kwa mfano ukijaribu kumwangalia Celestine Ecua namna yake ya kucheza, muda mwingi sana unaona kama timu yake inamiliki mpira, unamwona anacheza zaidi baina ya mistari kwenye zoni ya 14 au kwenye half space kwenye hayo maeneo hapo, ambao mara nyingi wanacheza wale tuseme ma connector, tuseme ma connector au ma number 10s wengine wanawaita hivyo na nini, ambao wanapenda zaidi kucheza hivyo. Sasa ukija ukimwangalia labda na Pacome mfano akiwa injected kwenye kikosi, naye anacheza kwenye hilo hilo eneo, Max Nzengeli anacheza kwenye hilo hilo eneo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga watakuwa na wachezaji wengi zaidi ambao wanapenda kuroll kwenye central areas. Sawa? Kwa tafsiri ya haraka haraka wanakuwa congested kwenye zoni moja wachezaji wengi na kuwafanya wale timu pinzani kuweza kuwakabili vizuri na kuwa wana defend vizuri. Kwa hiyo muda mwingine tusiangalie tu kwamba mchezaji huyu akiunganika na huyu akiunganika na huyu basi kutakuwa kuna hatari. Pia unatakiwa uangalie tuseme ile characters ya mchezaji mmoja mmoja, then jaribu kusort out kwenye peni na karatasi kuona je wanaweza wakaja na structure gani, idea gani, kwa sababu automatically mchezaji hata kama atapewa role nyingine, lakini kama strength yake ipo kwenye sehemu fulani, automatically atakwenda, lakini kadri muda unavyozidi kwenda akiingia mchezoni ataanza kujikuta na role kwenye yale maeneo ambayo yeye amezoea ku role. Kitu kama ambacho Celestine Ecua alivyokuwa ASEC Mimosas, alikuwa anacheza zaidi kama mshambuliaji wa kati ambao tunaita shadow striker au kwenye number 10. Umeelewa? Na wakati anajaribu kutafuta tafuta namna ya kufunga na vitu kama hivyo, ndio unaweza kukuta na role kwenye maeneo mengine tofauti. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana kwenye hilo eneo, kwa sababu tayari Yanga wana watu wengi katika hilo eneo, ukikuuliza we unitajie winga pase ambaye ni wa international pase, unaweza ukastruggle kumtaja. Sijui umeelewa eh?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana watakuwa na wachezaji wengi ambao wamekuwa congested kwenye zone moja na kushindwa kupata ile balance na kuwapa urahisi wale opposition kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuimplement ile defensive structure yao. Wanakuwa wanazuia eneo dogo sana la uwanja Kwa sababu wanakosa mtu wa kuja kuamua michezo. Mawinga pase unaweza kumzungumzia Baosen Chukola maybe pamoja na ule Edmund John, ambao kila nikiwaangalia jinsi ambavyo ushindani wa namba unakwenda, kama kuja kutumika basi kama tactical switch, ila sioni kama wanaweza wakaanza kwenye first 11. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuangalia sio mchezaji mmoja mmoja tena, sababu sina shaka kwamba hata Simba ishaikuwa na wachezaji mmoja mmoja, lakini haijawahi ku work out kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinapungua kwenye balance ya timu yao. Naangalia nini ambacho wanacho. Kwa hiyo Ecua, na by the way alikuwa yupo kwenye rada za Simba mwanzoni mwa msimu, lakini Simba waliamua kuachana naye, na nafikiri ni miongoni mwa sababu ni pamoja na hii ambayo nakwambia kwamba pengine wangekosa balance nzuri kwenye ku attack pamoja na jinsi ambavyo wangeweza kuimplement ile build up structure yao, si ndio? Kwa sababu hata wanapokuwa congested kwenye eneo moja, sio tu ina affect kwenye eneo la mwisho, lakini pia linaweza lika affect kwenye jinsi ambavyo unajaribu kubuild, kufanya build up ya timu yako, kwa sababu wachezaji wengi wameshaji ingiza kwenye katikati ya mistari na vitu kama hivyo. Manake ile timu pinzani ikishakuwa imetengeneza mtego wake wa kiulinzi, utashindwa kuwapigia pasi kwenye maeneo huru na kuprogress inaweza ikawa changamoto zaidi. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, lakini je, kimfumo ataweza kuisaidia Yanga kwenye mechi ambazo watakutana na maswali magumu ya kimbinu? Sasa hiyo ndio kitu ambacho tunabidi tusubiri na kuona.
Twende kwa Andel Boyer. Minong'ono imekuwepo hapo. Wapo ambao wanazungumza kwamba kile chuma kile kwa haraka haraka. Kuna kupigwa fulani pale kaka. Sijui wewe umemtazamaje? Hem, tupe namna ambavyo jicho lako la kiutaalam zaidi limemtazama Andel Boyer
Yeah, of course msimu uliopita alifunga goli 6. Msimu uliopita alifunga goli 6 katika mechi 24 za ligi, lakini katika mechi 28 overall pia alifunga goli 6, kwa sababu ndo hizo hizo alizofunga.
uliopita.
Hicho ambacho unajua siwezi kwa nini nimeanza na msimu uliopita? Kwa sababu siwezi kumjaji kwenye mechi moja.
Mechi moja hamna.
Umeelewa? Sasa kwa sababu hatuwezi kumjaji kwenye mechi moja, tuangalie msimu wa nyuma alifanya nini na tujue sasa, je, ni bahati mbaya au ni kitu ambacho yuko nacho.
Haraka sana.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye alimaliza msimu mzima na goli 6, kuanza vile sio jambo la kushangaza. Ya, hiyo ni kwa haraka haraka. Kuanza vile sio jambo la kushangaza.
Walibebe tu,
Walibebe tu, tutajua mbele ya safari.
wasonge nalo taratibu.
Tutajua mbele ya safari. Yeah.
Sema tarehe 16 hii hapa inakuja. Ukiangalia namna ya tarehe 10 Simba ilivyocheza na hii tarehe 12, kuna aina ya utegeaji umekuwepo kwa vilabu vyote viwili. Sasa unaona kabisa ni kila mmoja anahifadhi mbinu zake kwa ajili ya dabi ya tarehe 16, lakini namna sasa unavyotazama kwa mchezaji mmoja mmoja zaidi kuendea mechi ya tarehe 16, ni haraka kuizungumza au inaweza kuzungumzika pengine kwa kubashiri, kwa sababu nimeshaanza kuona baadhi ya watu wakisema Simba ijiandae itakufa nyingi sana. Tena ni watu ambao wanasikilizwa na watu wengi pia.
Ya, unajua mimi safari sitaki kutabiri chochote kwa sababu vikosi vyote vimefanya maboresho kulingana na jinsi ambavyo wameleta. Kwa mfano nitakwambia baada ya mechi watu wengi walimzungumzia Mohamed Doumbia. Umeelewa? Baada ya mechi watu wengi walimzungumzia Mohamed Doumbia, lakini nilikuwa a bit surprised kwa sababu kwa nini watu wanamzungumzia Mohamed Doumbia katika namna ile, wakati Mohamed Doumbia pamoja na Neo Maema, Mohamed Doumbia pamoja na Neo ni wachezaji wa aina hiyo hiyo.
Maembe.
Yaani kama ambavyo kama ulimponda Neo Maema basi kumsifia Doumbia utakuwa unakosea.
Unakosea.
Kama ulimsifia Neo Maema basi ukimsifia Doumbia utakuwa uko correct. Kwa sababu wale kwa jina lao, unajua Doumbia ni mchezaji wa aina gani? Doumbia ni mchezaji ambaye kwa nilivyomuona na sio nilivyomuona jana, ukikompea na misimu mingine ambayo alikuwa anacheza. Umeelewa? Katika career yake hajawahi kufunga goli zaidi ya 5 per season.
Hajawahi.
Hajawahi. Ina maana huyu wala kutoa assist zaidi ya 4. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuprogress mipira, kucirculate possession, umeelewa? Pamoja na kurahisisha product yake inakuwa ya kawaida, hana zile namba za kutisha, sijui assist 10 na nini na nini, sio hivyo. Na hii nimeongea kulingana na jana alivyocheza ndo atacheza vile, lakini vile ukikompare na namba zake katika misimu ya nyuma, si umeelewa? Sasa ni kitu ambacho Neo Maema ndo the same, kwamba yeye ana uwezo wa kufanya mpira uka progress kwa sababu ana uwezo wa kutembea na mpira, ana uwezo wa kulink, umeelewa?
Okay.
Hapo pia wanaitwa link up number 10, wana uwezo wa kulink kutokana na uwezo wa kuunganisha safu ya kiungo na ushambuliaji kwa kupitia yeye Kwa kupiga pasi na vitu kama hivyo, kufanya mpira uweze kucirculate na kuflow. Kwa hiyo kitaalamu hawa ndo malinka play, umeelewa, ma affiliator, ma connector, umeelewa, au ma secondary striker. Alafu kuna wale ambao wanaitwa nini? Ma controstator, ambao hawa wenyewe wanakuwa wazuri zaidi kwenye final third, ndio unazungumzia kina Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Doumbia ukimchukua ndo umeweka kwenye kapu moja kiufundi, wana jina lao na kina Neo Maema hao. Kwa hiyo ukimzungumzia Doumbia sijui AI sijui nini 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 bla and bla and bla, hiyo ni majina ya kumpamba mchezaji, ila majina yao hawa wanaitwa manani? Ma secondary playmaker. Hawezi kukupa numbers nyingi wala assist nyingi kwa msimu. Anachoweza kukupa yeye ni ile flow ya team, kusaidia kwenye progression, kwenye possession pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye role ya advanced role, labda kwa mfano kama kuna muda ulikuwa unaona kwenye ile bila mpira unakuta wana press na wachezaji wawili mbele kule, yeye anakuwemo miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya hivyo. Maana yake unampa nafasi kwenye advanced roles ambayo yeye kwenye strength yake hawezi kukuofa numbers. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukimtumia kwenye maeneo ya chini ili akusaidia kwenye progression. Ndio kitu ambacho anaweza kuongeza. Hayo mengine ya AI na manini na manini sawa, watu wanampa, lakini kiufundi yule ni connector tu. Number 10 connector. Umeelewa? Ambao tayari pia mimi sioni kama Yanga walikuwa na hiyo shida pale kwenye kikosi. Umeelewa? Sioni kama walikuwa na hiyo shida kwenye kikosi. Kwa sababu aliondoka Aziz Ki hakuwa hivyo. Alikuwa nani? Coestrita. Yaani mtu ambaye ni specialist kwenye final third. Sasa kumleta mtu ambaye anaweza akafanya kazi ambayo Mudathiri anaiofa na kumpa masifa chungu mzima, sioni kama ni solution. Na ukweli utakuja kudhihirika mbeleni, kwa sababu of course mwanzoni nikianzaga kuongea people look like an agenda, lakini mimi kumbuka ni mtu ambaye ninajua ninachokizungumza.
Haueleweki.
Si umeelewa? Yeah, ndio hivyo.
Anaitwa Heavyweight, tukimwacha kwenye ile eneo hata amaliza, miguu inaweza ikaingia tumboni. Seme tu asalamu alaikum, mambo mazuri yanafuata.